Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima na imekupendeza kutukirimia siku nzuri ya Jumapili ya leo, tunapofanya kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mioyo yetu Baba imejawa na shukurani tele tunapokumbuka tukio hili muhimu sana katika uso wa dunia, tunapokumbuka tukio hili la ushindi pale msalabani na pale kaburini, tunapokumbuka tukio hili la ushindi kwa ajili ya ulimwengu, tunapokumbuka tukio hili muhimu sana kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema zote, tunakubariki na tunakutukuza kwa neema hii ya kipekee sana. Uhimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa rehema na pendo lako. Baba, ninakushukuru kwa neema hii ya kipekee ambayo Bwana umetupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa wangu huyu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo, kunipa neema pamoja naye ili tuendelee kufurahia neema hii ya wokovu. Na tunakushukuru sana Mungu kwa neema hii ya wokovu, kwa maana kama usingelikuwa wewe Bwana, sisi tusingekuwa hapa tulipo, lakini kwa neema yako sisi tuko hivi tulivyo. Tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, na kwa neema hiyo sisi tunaishi, kwa neema hiyo sisi tunaenenda, kwa neema hiyo sisi tunaendelea kupiga hatua. Kwa hiyo Mungu wetu tunakushukuru kwa neema hii ya kipekee sana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Baba kwa neema ya afya na uzima uliotupa tena leo. Wala hatukati tamaa, wala hatulegei. Ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wewe Kristo katika utu wetu wa ndani unatufanya upya kila siku. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukutukuza, kwa sababu tunatambua dhahiri kwamba dhiki yetu ya sasa ni nyepesi mno, ni ya muda mfupi tu, ambayo itatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Na hivyo mioyoni mwetu hatutamani kuviangalia hivi vinavyoonekana, lakini tunaviangalia visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda mfupi, lakini vile visivyoonekana ni vya milele na milele. Baba yetu, tunakubariki na tunakutukuza kwa neema hii ya kipekee sana, na ninakushukuru kwa ajili ya majira haya mazuri ambayo leo tena Baba unaenda kusema nasi neno lako la kinabii, la kututia nguvu, la kutujenga, la kutuonya, la kutufariji. Baba, ninaomba ukanene nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi Bwana. Tunatamani kusikia kutoka kwako Jehova. Sema nasi, watoto wako tuko tayari kusikia sasa. Nena nasi Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nitumie nafasi hii kutoa salamu maalum kabisa za Pasaka ya mwaka 2023. Ninapenda kumtukuza Mungu kwa ajili yako kwanza, kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya kipekee kabisa. Kwanza kwa niaba kwa ajili yangu na kwa niaba ya watenda kazi wenzangu, ninapenda kutoa salamu za Pasaka kwako wewe mpendwa wangu ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja kujifunza maneno ya Mungu siku kwa siku katika madhabahu hii. Nina neno la shukrani kabisa kumtukuza Mungu kwa uaminifu wake kuniunganisha na wewe kuendelea kujifunza neno la Mungu siku kwa siku. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba Pasaka ni sikukuu kubwa kuliko sikukuu zote duniani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kusherehekea sikukuu hii kubwa kuliko sikukuu zote duniani. Mimi ninatambua wanadamu tuna sikukuu nyingi. Sijui kwako sikukuu gani kwako ni ya muhimu, lakini Sikukuu ya Pasaka ni sikukuu kubwa kuliko sikukuu zote duniani. Ni sikukuu kubwa kuliko sikukuu zote kabisa hapa duniani. Na mimi ninapenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya watendakazi wenzangu kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo imempendeza Mungu tuweze kuifikia siku hii. Ni neema. Ninaamini kabisa utakuwa na sadaka yako muhimu sana ya Pasaka kumtukuza Mungu kwa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao umetupa sisi ukombozi. Ninaamini utakuwa na sadaka yako nzuri kabisa. Na mimi ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na shukurani kwa neema hii ya kipekee mno ambayo Mungu amefanya juu yetu hata kutupa nafasi ya siku hii ya leo. Na sasa kama kanisa tuna wajibu mkubwa sana katika Pasaka ya mwaka huu 2023 kuweza kujipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya ushoga katika mazingira yetu ambayo tunaishi. Tuna kazi muhimu sana ya kupambana na kadhia hii ambayo inatuzunguka, imeleta taharuki, kizazi chetu kinaharibika, maskini wa Mungu. Na sisi kama kanisa hatuwezi tukakaa kimya. Kwa hakika hatuwezi kukaa kimya, mpendwa mwana wa Mungu. Tuna wajibu. Tuna wajibu wa kukemea, tuna wajibu wa kuomba, tuna wajibu wa kusimama kwenye nafasi zetu ili Mungu aweze kuliponya kanisa la Kristo. Anasema kwa kinywa cha Nabii Ezekieli sura ile ya 22 mstari wa 30, anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Ni shauku ya moyo wangu Mungu anapotafuta watu watakaosimama mahali palipobomoka kwenye nchi ya Tanzania, amkute mtu mmoja anayenisikiliza leo akiwa amesimama kwenye nafasi yake. Mungu anapotafuta mtu katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma, aone mtu mmoja ambaye anaweza akawa amesimama mahali sahihi ili Mungu asije akaiharibu nchi. Ninataka nikupe siri hii, mpendwa mwana wa Mungu. Laiti yasingekuwa maombi ya watakatifu, Mungu angekuwa amekwisha kuiharibu dunia hii. Lakini kwa sababu ya maombi ya watakatifu, mchana na usiku anamlilia Bwana, sema Baba okoa kizazi hiki, Mungu okoa kizazi hiki. Ndio maana unaona hata Kristo hawezi akarudi, anasubiri wewe uweze kuokoka. Anakusubiri wewe uweze kuokoka ndugu, anasubiri wewe uweze kuokolewa, ndipo aweze kuja kunyakua kanisa. Sijui wangoja nini, lakini Bwana anatamani kukuokoa. Kitabu cha Wakorintho wa pili 13 anasema alisulubiwa katika udhaifu huyo Yesu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uweza wa Mungu. Pendwa mwana wa Mungu, tunaposherehekea leo kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu kutoka kwenye lile kaburi, nguvu za Baba yetu wa mbinguni zilizomfufua kutoka katika lile kaburi. Hizo nguvu sisi tunaishi katika hizo. Hizo nguvu sisi tuliookolewa na kusafishwa kwa damu Yesu tunaishi katika nguvu hiyo. Pendwa mwana wa Mungu, kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kumebeba matokeo makuu kwenye maisha yetu, kwa sababu ni kwa kifo chake ndipo damu yake ikamwagika, ambapo tumepata kusamehewa na kutakaswa dhambi zetu. Kwa damu yake tumeondolewa kwenye maagano ya mababu zetu na kuunganishwa kwenye agano la kimbingu la Mwana Kondoo. Kwa damu yake tumekombolewa. Kwa damu yake tuna ulinzi wa kimbingu. Tuna mengi ya kusema kuhusu mwili na damu yake Kristo. Lakini watu kwa sehemu wamekuwa wavivu.
kama maandiko yasemavyo. Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na leo Jumapili tunafanya kumbukizi hii. Kufufuka kwake kumebeba tukio la kipekee mno kwenye maisha yetu ya wokovu na kwenye maisha yetu ya ulimwengu. Ulimwengu unapaswa kuelewa jambo hili ambalo Kristo alifanya pale kaburini alivyofufuka kwa uweza wa Mungu. Kufufuka kwake kulikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ambaye aliweza kumfufua. Wakolosai 2:12-15 maandiko anasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangiliza katika msalaba huo. Pendwa mwana wa Mungu, hii ndiyo nguvu ya ufufuo ambayo Kristo alifanya pale kaburini. Na sisi tunaomwamini Yesu kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya ubatizo tulivyobatizwa, tulivyozamishwa kwenye maji, ni ishara ya kwamba tulikufa, tulizikwa pamoja naye, tulizikwa pamoja naye. Na kitendo cha kuibuka kutoka kwenye maji yale wakati tunabatizwa ni ishara ya kwamba tulifufuliwa pamoja naye. Na kwa kuziamini nguvu za Mungu, hizo nguvu ndizo ambazo zinatufanya tuwe hivi tulivyo. Haijalishi wakati mwingine tunaweza tukawa dhaifu kwa kiwango gani, lakini nguvu za Mungu ndizo zinazotufanya sisi kuishi. Nguvu za Mungu ndizo ambazo zinatufanya sisi tuishi. Tunaishi kwa nguvu za Mungu. Anasema hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na kwa kutokutahiriwa kwa miili yetu, yeye alitufanya kuwa hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Sisi tuliozaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu tunaziamini nguvu za Mungu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Nguvu hizi ndizo zinazotuweka kwenye dira nyingine ya wokovu. Tunapokumbuka tukio hili Jumapili ya leo la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwaka huu wa 2023, hebu Mungu akupe neema ya kuziamini nguvu za Mungu zilizomfufua Bwana Yesu kutoka kwenye lile kaburi. Nguvu hizi ndizo zilizoleta mapinduzi kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya. Ndizo ambazo pia zinaleta mapinduzi kwenye kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho ambalo mimi na wewe tunaishi. Mungu anaweza akatutumia kwa nguvu hizo hizo kuweza kuleta mabadiliko, kuweza kufanya mabadiliko makubwa katika nchi, katika jamii, katika kanisa, katika mazingira tuliyopo. Nguvu hizo hizo zilizoleta mapinduzi katika Agano la kwanza la Agano Jipya, katika kanisa la kwanza la Agano Jipya, ndizo hizo hizo pia ziko ndani yetu. Wala hatuna haja kuuliza iko wapi nguvu ya ufufuo ya kanisa la Mungu la siku za mwisho. Zipo, zipo. Tukilitambua hili litupe changamoto ya kuongeza bidii kumtafuta Mungu, kutembea na nguvu za ufufuo za Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa mwana wa Mungu, ninatamani ulijue hili. Ninatamani ulijue hili mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani ulijue hili, usione kana kwamba eti mara kadhaa nimekutana na watu wameuliza na wengine wakabeza iko wapi nguvu ya ufufuo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu wamebeza jambo hili, iko wapi nguvu ya ufufuo? Kwa nini unajua wanabeza? Kwa sababu wengine wanaona namna ambavyo yamkini kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavitamani kuviona katika kanisa lakini hawavioni. Walitamani kuviona kwenye kanisa kama ambavyo vilikuwa kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya, lakini wengi hawajui ya kwamba existence ya kanisa leo, kuwepo kwa kanisa leo ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Haijalishi udhaifu wowote ambao unaweza ukaonekana, haijalishi, lakini kanisa la Kristo lipo hapa lilipo kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Nadhani ni muhimu sana kuelewa kama kanisa kwamba tunaposherehekea Pasaka ya mwaka 2023, Iko nguvu ya ufufuo inayolifanya kanisa liwepo leo. Ipo nguvu ya ufufuo inayoifanya hata injili iendelee kuhubiriwa hata leo. Ipo nguvu ya ufufuo inayofanya ishara, miujiza na maajabu kuendelea kutendeka hata katika siku za leo. Ipo nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo kama kuna mtu anabeza, ni kwa kumsamehe, kwa sababu pia hajui alitendalo. Lakini sisi tunaomwamini Yesu tunajua kwamba kwa damu yake iko nguvu ya ufufuo inayotenda kazi juu yetu. Roho Mtakatifu ana mengi ya kutudhihirishia katika kizazi cha leo ya kwamba nguvu yake bado inatenda kazi, bado inatenda kazi hata leo. Na nikutamanishe tu mpendwa mwana wa Mungu, katika kusherehekea Pasaka ya mwaka 2023, moja ya jambo ambalo tunaweza tukajifunza au tunaweza tukawa na kiu nalo ni kwa habari ya nguvu ya Mungu. Tunaweza tukawa na shauku. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Kile kilichotokea pale msalabani sisi ndicho kinachotupa neno lenye maana kubwa katika maisha yetu. Nguvu iliyopatikana pale msalabani imetupa nguvu kwenye maeneo mengi sana. Msalaba wa Yesu umetupa nguvu ya kumshinda shetani. Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mtume Paulo anasema kwenye Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 13, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mpendwa mwana wa Mungu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya ufufuo ya kuweza kukusaidia katika vita hivi ambavyo tunapigana katika ulimwengu wa roho na wa kimwili. Katika vita hivi ndugu, hatuwezi kushinda isipokuwa ile nguvu ya msalaba. Msalaba umetupa nguvu ya kumshinda adui, na unaweza ukaona kwamba kumbe tunaishi katika nyakati ambazo tuna vita vingi sana, tuna vita vikubwa mno vinavyotuzunguka. Hivyo tunahitaji nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuweze kusonga mbele, kushinda vita hivi. Msalaba umetupatia nguvu hii kama kanisa, maana tuna uhakika wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu kama tumejitoa kumtumikia kwa uaminifu, kama maandiko matakatifu yasemavyo, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Uwepo wa Mungu kwetu tunaopokea ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya msalaba, ni mkuu mno kuliko uwepo wa shetani. Hivyo hatupasi kuogopa, mpendwa mwana wa Mungu, hatupasi kuogopa kwa namna yoyote ile. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu ya kutusaidia sisi, iko nguvu ya Mungu ya kutusaidia sisi, mpendwa mwana wa Mungu. Mtume Paulo anasema kwa hekima katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waamini kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa maana Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu, mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Iko nguvu ya Mungu kwenye msalaba, iko nguvu ya Mungu katika ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Injili tunayoihubiri imebeba nguvu ya Mungu aliyoiachilia pale msalabani, nguvu ya kusamehewa dhambi bure, nguvu ya kuponywa magonjwa kimwili na kiroho bure, nguvu ya utajiri, maana imeandikwa Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Hata kama wanadamu kana kwamba wakiona kana kwamba jambo hili ni la kipuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kristo ni nguvu ya Mungu. Kristo ni nguvu ya ulimwengu. Kristo ni nguvu ya Mungu, ndugu, ambayo inatupa sisi kushinda. Neno Bwana wa Mungu, injili tunayohubiria ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kazi ya msalaba iliyofanywa na Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, kwa hakika hata kama wengine watapuuzia, kwetu ni nguvu ya Mungu. Kama ukipuuzia ni juu yako. Sisi tunasonga mbele, hatuhubiri tena kwa habari, haturudi tena kwa habari ya kurudi kule Misri.
Iko nguvu iliyoachiliwa pale msalabani, ndugu, ambayo inaweza kutupa sisi neema ya kuweza kusonga mbele. Petro wa kwanza 2:24-25 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mnamrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Pendwa mwana wa Mungu, iko nguvu ya ufufuo Jumapili ya leo tunapofanya kumbukizi ya kifo cha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ipo nguvu ya Mungu ya kutupa kupiga hatua nyingine. Iko nguvu ya Mungu ndugu, iko nguvu ya Mungu ya kutupa sisi kushinda na kupiga hatua kwa namna ya kipekee kabisa. Ninakuombea neema ya Mungu tambue hili, na ninatamani kwenda kuomba na wewe ambaye unatamani hizi nguvu za Mungu, unatamani nguvu hizi ziwe juu yako, unatamani nguvu hizi zitende kazi kwenye maisha yako. Nguvu hizi zinatenda kazi kwa watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yamkini wewe ulikuwa umempokea Yesu ukaanguka. Yamkini hukuwahi kabisa kumpokea. Leo unayo nafasi ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hata kama ulikuwa umeanguka, leo iko nafasi tena ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, upate tena hii nguvu. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikaanguka kwenye uovu. Ninaomba Bwana Yesu unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniokoe katika jina la Yesu. Nikutumikie wewe sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki kwanza kwa kuokoka, na inawezekana umeokoka halafu ulikuwa umeacha kwenda kanisani. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Hebu anza kumtafuta Mungu sasa. Anza kumtafuta Mungu ndugu. Rudi kanisani sasa. Nenda katika kanisa ambalo lipo karibu na wewe. Mwambie kiongozi wa kanisa, nimemrudia Yesu, nimeokoka, nimeamua sasa nimtumikie Mungu. Mwambie na atakukaribisha kwa hakika. Ninataka nikamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeokoka. Na kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha ili niombe na wewe, inawezekana kuna maeneo ambayo unataka kuimarika zaidi. Namba zangu ninaomba nizitaje: 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Utanipigia kwa namba hiyo. Ukiona simu haipokelewi, unaweza ukaniachia tu ujumbe mfupi na tutaenda kuomba na wewe, nitakupigia wakati mwingine. Weka mkono wako kifuani tafadhali. Baba yangu, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu wa neema yote uwe pamoja naye. Ninaomba Mungu wa neema yote ukamfadhili. Ninaomba Mungu wa neema yote ukamtunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mbinguni wako na furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na wote walio na Roho wako Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Na mtoto wako huyu umemsamehe, umemtakasa, na Roho wako anaishi ndani yake. Huyu ni mtoto wako e Bwana. Katika jina la Yesu sisi tu warithi pamoja nawe Kristo katika urithi wa ahadi zote za Mungu. Ninaomba Baba ukaachilie neema ya udhihirisho wa urithi wa ahadi zote ambazo Bwana umeziachilia ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe juu yake sasa. Ninaomba nguvu zako Bwana ziwe juu yake. Mtumie sasa katika kulitimiza kusudi lako. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya uponyaji. Nguvu za ufufuo zinaweza zikatuponya. Naponya udhaifu, ugonjwa uko ndani ya miili yetu, ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, uweza wako Mungu wa kifalme Baba ukapate kumhudumia katika jina la Yesu. Nguvu zako Baba ninaomba zikamwatamie mjane wako huyu. Na mimi ninalihimidi jina lako kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninaidhabihu siku nzuri ya Jumapili ya leo katika kufanya kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninayainua makusanyiko yetu mbalimbali mahali popote. Baba, ninayainua mikononi mwako. Simama pamoja na watoto wako wa kike na wa kiume katika makusanyiko yetu. Ile nguvu ya ufufuo ikapate kudhihirika. Ninaomba mvua ya baraka ya Roho wako Mtakatifu ikawe juu ya makusanyiko mbalimbali ambayo watoto wako wanaenda kukusanyika. Nguvu zako za kuponya, nguvu zako za kuweka huru, nguvu zako za unabii zikadhihirike Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukapate kudhihirika Bwana wa majeshi katikati ya kusanyiko hili, e Mungu, na Na wewe ukapate kutukuza. Ninakubariki Mungu wa neema yote, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru sana Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Nenda pamoja nasi Jumapili ya leo, na ninaomba madhara yasipatikane katika eneo lolote la maisha yetu katika kukutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Madhara ya ajali, madhara ya ujambazi, madhara yote katika jina la Yesu ninayakemea na kuyapinga na kuyafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tukawe salama kama ambavyo Bwana wewe Kristo ulishangiliza kwa mkongo pale msalabani, ukatangaza ushindi kwa ajili yetu, ukaifutilia mbali ile hati ya mashtaka iliyokuwa ikitushtaki pale msalabani. Na mimi nakushukuru Mungu wa neema, Roho wako akawe juu yetu, na Mungu ukapate kutufadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumapili ya leo tunapoenda kufanya kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu aliye hai akubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na presha.
Mtakatifu.